Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, uhyikum bitahiyya almubaraka min indillahi jalla fi ula, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kukuarifisheni kwa zawadi zilizokuwepo mbele yetu. Hizi dawa hizi kwa lugha ya leo wanasema konki, nzuri kweli kweli, mashaallah, na zimeleta na nataij nyingi, zimeleta thamaratun min thamaratil khairat, zimeleta matunda mengi ya kheri. Dawa kama hizi nimeziteua ni katika dawa nyingi, nimetoa hizi dawa chache kwa sababu ya kuarifisha maradhi ambayo yanatatanisha sana watu. Hizi ni dawa za mitishamba. Dawa ya kwanza ni hizi mbili, ambao moja inaitwa Majra Dam na nyingine inaitwa Shulat. Dawa hizi mbili, maradhi yaliyoshindikana kama typhoid na malaria, homa, kuishiwa na nguvu pamoja na UTI, urinary system. Basi hizi dawa hizi ni mujarrab. Mtu mwenye maradhi inayojirejea rejea ya malaria, basi atumie dawa hizi inshallah atapoa. Atumie amtawakala. Maradhi ya kwanza malaria. Maradhi namba mbili ni maradhi ya tezi dume. Maradhi ya tezi dume yanahusishwa na dawa inaitwa Bariyin wa Hashiyin moya na Bariyin wa Hashiyin asali. Hizi dawa nyingine, lakini sio hivyo, hata mambo haya ya prostate cancer ishaanza na saratani, inshallah hizi zitamsaidia sana hizi dawa. Hii dawa hii ni nzuri sana, na watu wengi ambao mpaka wamewekewa mpira kwa ajili ya mkojo wametumia na wametoa ile mipira na wanakojoa vizuri. Ukiona unaanza kukojoa mara kwa mara hasa usiku, hiyo ni ishara ya tezi dume. Shekhe, dawa hizi mbili, wajua kinga ni bora kuliko tiba. Inshallah unaweza ukazitumia ukapata nafuu kuliko kufanya amalia, kuliko kufanyiwa upasuaji. Tumia hizi dawa zitakupa nafuu. Ukiona nafuu haikupatikana, sasa kadri ya Mungu imepita, ndo nenda kapasuliwe. Lakini kwa sababu gharama si kubwa na hazina shida kutumia, ni vizuri ukaanza na dawa kama hizi, so wengi zimewasaidia. Lakini dawa nyingine ambayo ni mpya na ikiwa imepikwa ni mpya, ina nguvu zaidi, haya maradhi bwana ya sukari, kuna dawa inaitwa Shajaratan Yaqatini, nzuri sana, pamoja na amradhu sukari. Hizi tatu hizi tufanye ndo dozi hizi. Hizi dawa hizi zitasafisha kongosho, hata kama ile kongosho imekaribia kuoza na haiwezi ku balance, haiwezi ku resistance. Sometimes sukari inapanda, sometimes inashuka. Hii itaenda kutoa poison zote zilizokuwepo katika kongosho na itakaa level inshallah sukari yako. Tumia dawa, mtegemee Mwenyezi Mungu. Tunajua maradhi haya ni makubwa, yanasumbua watu, yana shida nyingi. Kwa hiyo na wewe karibu ushare pamoja nasi insha Allah. Leo tunaangalia yale maradhi mabaya mabaya. Dawa nyingine hii nimeikumbuka nikaileta mbele yenu, na nimeikumbuka kwa jambo kubwa ililolifanya. Sheikh langu kipenzi changu amepatwa na maradhi ya hatari sana, maradhi ya saratani. Saratani yake ipo katika kifua, atakiwa afanyiwe radiotherapy, afanyiwe kemo, afanyiwe mionzi. Shekhe letu mpenzi, Allah ampe shifa. Tokea Ramadhani ya kila chakula hakishuki. Alipokuja hapa akanieleza, akalia, nami nikalia, kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi. Sasa mtu ambaye ushamfanya baba akilia mbele yako, akaambia nina maradhi, sikumwambia familia yako isipokuwa wewe, yani akimaanisha familia yake, so watalia. Akaniambia ni maradhi ya saratani. Nikamwambia sasa ustadhi, mimi ninazo dawa hizi, kabla ya kwenda huko tuombe Mungu. Basi nikampa hizi dawa hizi mbili. Wallahi nimesikia nguvu sana.
Hii kaielewa zaidi na mwingine anaelewa hii, ila nilimpa zote. Ustadhi akasema wallahi vinapita vinakula. Mimi nilichomwambia basi inshallah kule kwa waganga tutarejea, lakini tuongeze kidogo muda wa kutokufanya zile mionzi, laala ili tatizo likaisha kabisa. Na yeye mwenyewe akasema na mimi nina imani hiyo. Nikamwambia ustadhi, sasa jana nilitengeneza hii dawa ya saratani, nikampa kopo 3, nikamwambia zitumie kwa sababu nimeona watu wengi wenye maradhi haya ya saratani walipoa. Alafu uzuri uloje, dawa za mitishamba hazichagui ni saratani gani. Kwa hiyo iwe ni saratani ya titi, iwe ni saratani ya damu au ya ile ile tezi dume, zitamsaidia. Ndio maana leo nikasema inshallah mitishamba tunayo, imethubuti kwenye baadhi ya maneno wanachuoni, lakini mpaka katika internet ziko baadhi ya dawa hapa zimethubuti. Hii ni dawa nafikiri nambari 3 au nambari 4. Lakini dawa nambari 5 ni dawa hii hapa, nao nimeileta, ni nzuri. Hii ni dozi ya vidonda vya tumbo. Kwa kweli ndugu yangu Muislamu, ukiwa na vidonda sampuli yoyote au na yule mdudu wa H. pylori anakusumbua, acidities, unacheua povu, unatapika damu na kuendesha damu, huna hamu ya kula, unatafrani mpaka vinakuletea kizunguzungu, mpaka pia mdomo unakuwa mchungu na unakuwa una harufu kali, ukilala juu unapaliwa mpaka inatoka maji puani, unaumwa, mgongo unauma na kiuno. Basi kwa maradhi yoyote, vidonda vya tumbo, dozi namba 1 inaitwa Mradhu Batnia, namba 2 inaitwa Fil Mi'da, namba 3 Majmua al-Butun. Hizi dawa hizi ukizipata inshallah utakaa sawa. Yani hata ukipata moja tu umepona, lakini tumeweka 3 ili kumalizia. Ni dawa mzuri na ni maradhi yanayotusumbua. Maradhi mengine yanayofuatia ni maradhi ya arthritis, mgongo, kiuno, magoti. Yani wewe kama vitu hivi vinakusumbua, pata dawa inaitwa Idhama, pata dawa inaitwa Tarakia, pata dawa inaitwa Jawarihia kwa ajili ya kuchua na kuondosha muda huo huo maumivu. Kwa kweli matatizo ya mfupa kesi zake hizi na inshallah zishaondoka. Leo sikuleta dawa ambayo haifanyi kabisa, japo nina kawaida kuleta dawa zinazofanya, lakini hizi wiki hii zimenisababisha niseme tena kitu. Dawa nyingine, presha ya sampuli yoyote utanishukuru, iwe inapanda mpaka 200, tena iwe ya kishetani iwe ya kawaida. Kuna Majmua al-Qulub na Qalbun Marid. Hizi dawa hizi ukizipata hizi, Amla Aliamza, habari yake kubwa sana, material yaliyokuwemo katika dawa ikiwemo na kadhalika. Tumia dawa hizi inshallah utapata uzima mkubwa mno. Dawa nyingine ndo habari ya mjini sasa hivi, ni madawa yanayotokamana na maradhi ya figo. Figo zinamaliza watu, na hizi dawa hizi hazitaki kubahatisha, zitakiwa ziwe na taaluma ya hali ya juu. Kuna dawa yetu inaitwa Akbadun, kuna Alkidni na Azaitu Mujarrab kwa ajili ya kutoa sumu. Dawa nimezieleza sana, njoeni muendelee kuchukua dawa kama hizi, matatizo ya figo. Naomba tuende kwa haraka ili tumalize. Lakini pia kina mama, maradhi ya fibroids, uvimbe, mayoma ndani ya mfuko wa uzazi au nje, mpaka inasababisha periodi za mara kwa mara, kukosa uzazi na kadhalika. Mama tumemwekea dawa hizi, dawa ya uvimbe pasi na kupasua inaitwa Muliat Sahal, na hii ya Atikun ambayo inaondosha matatizo ya PID, joto vimbe, pamoja na vidonge hivi mamlua. Wanawake wengi imewasaidia na alhamdulillah wameacha kupasuliwa. Na wewe njoo umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu naye amekutilia taufiki, ukipona bila kupasua, fabiha wa neema. Lakini maradhi mengine ni ya aibu, lakini tabii tuyataje, msaada wake ni muhimu sana. Ni maradhi ya mgoro, bawasiri. Bawasiri kwa sababu inasumbua wanawake, wanaume, watu mpaka kukaa hawawezi. Tumemwekea dawa inaitwa Wa'kan Shadidan el Bawasir, lakini pia tumemwekea Mashakir Bawasir Shurbia, Lakini pia tumemwekea Mashakir Albawasir poda, lakini pia tumemwekea Dhanqal Julus Sulhan, lakini pia tumemwekea Mashakir Bawasir oili. Kuna dawa za kunywa hapa na kupaka mpaka itarudisha. Unajua bawasiri ziko za aina nyingi. Aina ya kwanza ni damu tu inatoka, aina ya pili ni nyama inatoka, aina ya tatu ni kuwa na vidonda sehemu kama hizo. Kwa hiyo dawa kama hizi zinasaidia. Nimalizie magrupu mawili ya dawa. Grupu la kwanza ni dawa zinazotokana zote na maradhi ya kiroho, uchawi, majini, hasadi. Mfano kama dawa hii inaitwa Wikayatul Jinni, kinga ya nyumba. Hii inaitwa Rujum Kaini Misar, kinga ya mwili. Alafu hizi zingine ni kwa ajili ya kuondosha hasadi na kadhalika. Kama hizi mbili ni ule uchawi mweusi, dawa za uchawi mweusi na kadhalika. Lakini pia na poda na kadhalika. Ukiwa na vizuka vizuka hivi vinakusumbua, hasadi na nini, uelewelewi, mandoto, pisi kama 10 hizi tumekuwekea za maradhi ya mashetani. Lakini watu wa mwisho dawa zao zote hizi watumie, wasiache hata moja. Na hawa si wengine, huyu ni mwanaume. Mwanaume bwana, wanasema mwanaume mashine, wanasema hivyo wenyewe. Habari ya mjini bwana, mwanaume mambo matatu yasikushinde. Jambo la kwanza, mdomo usikushinde. Jambo la pili, mfuko usikushinde. Na jambo la tatu, kitandani pasikushinde. Sirejei ibara hiyo tena. Kupitia muktadha huu, hii inaitwa alqawiyul awwal, hii inaitwa dha'ful jinsia, hii inaitwa tawilun. Kundi A hili ni kwa ajili ya nguvu sana, nguvu kweli kweli, na kuzalisha sperms, na kwa ajili ya kukiamsha vizuri kiungo cha uzazi ambacho kimelalalala hovyo na kimekuwa kidogo, hata mtoto wako anakushinda, basi tawilu inshallah itakusaidia. Lakini kuna bilatil funun na mathna thulatha arba na maulidatun, hizi pia zinazidi kurudia mambo kama yale yale. So tatizo hili ni sugu, zipate zote, alafu mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunamaliza kihivyo katika Ijumaa yetu. Pata mawasiliano yanayopita kwenye kamera, lakini na mengine na kuonesha mubashara, huku nikikwambia sisi tuko Buguruni Rozana, masaa yote tunapatikana na siku zote hatuna likizo, kwa sababu ugonjwa hauna likizo. Tupigie kwa msaada inshallah. Huduma za dua zinafanyika, huduma za visomo usiku na mchana zinafanyika. Baada ya kuyasema hayo niseme wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.